Na producer wake ambaye ni Lizer kutoka WCB Wasafi, au sio?
Kweli.
Na mwanzo tunafahamu alikuwa anaenda na S2 Kids. Awamu hii ameenda kule pande zile za Switzerland akiwa na mtu mzima Lizer.
Kweli.
Na ameonekana kabisa ametujuza kupitia mtandao wake wa Instagram akishare picha ambayo inamuonyesha yeye akiwa kule pande za Switzerland kule, au sio?
Mm. Mm.
Na kuna ujumbe ambao ameuandika kwenye ukurasa wake wa Instagram ambaye inaonyesha kabisa kwamba yeye kweli alikuwa kule na usiku huo alikuwa yuko studio.
Mm. Kweli.
Diamond ametupia picha ambazo zinamuonyesha yeye akiwa studio, kama unavyoona hizo picha kama nne hivi, na kwenye caption moja akaandika "Night season in Zurich Switzerland now", akimaanisha kwamba ni muda wa usiku hivi, kama vile yuko studio akiwa anafanya kazi yake huko studio, lakini akiwa pande hizo za Switzerland akiwa studio, au sio?
Mm. Mm. Na hii hapa hivi inatupa picha kwamba design kama Diamond Platnumz sasa hivi kila sehemu anayoenda lazima aende studio.
Kabisa.
Alikuwa kule Marekani, Los Angeles, si ndivyo?
Ndio.
Alionekana yupo studio pia kwa Swizz Beatz, au sio, akifanya ngoma pale hivi, na sasa hivi pia ameonekana yuko Switzerland, pia yuko studio.
Yeah.
Kwa hiyo inaonekana kabisa kwamba kila nchi ambayo sasa hivi anatembelea lazima masuala ya kazi yahusike.
Kabisa. Kabisa, na anakuwa na maproducer wake. Unajua anaweza kabisa kabisa, maproducer wale wanakuwepo wanasaidia sana.
Anatembea na timu yake yote.
Awamu ya mwanzo alikuwa anatembea na S2 Kids, awamu hii ameondoka na Lizer Classic. Labda ndio kwa sababu watu wanasema kwamba mbona anatembea sana na S2 Kids sana, kwani Lizer vipi, au sio?
Yeah.
Na kama utakuwa umeangalia pia ngoma nyingi za Diamond kwa awamu hii zilikuwa ni ngoma ambazo zimetoka kwenye mikono ya S2 Kids, au sio?
Kweli, kweli.
Sasa pamoja na hayo, Tanasha Donna yeye kwa upande wake bado na yeye anaonekana yuko busy sana, anahangaika na nyimbo zake.
Jana pia na yeye ameweza kuposti video ambazo zinaonyesha yupo studio, au sio?
Kabisa.
Ya, alafu pale chini akaandika kwamba internationally. Sasa watu wakaanza kujiuliza, unajua amezua gumzo baada ya kuandika kwamba internationally, au sio? Kwamba yeye tayari kashakuwa kimataifa zaidi.
Kabisa.
Na watu wakaanza kujiuliza sasa kwamba Tanasha Donna kweli ataweza, au sio?
Ndo swali ambalo
Yani Tanasha ataweza kweli kwenda internationally? Karima Story anasema kwamba Tanasha kashaanza kujihisi kwamba yeye tayari ni mkubwa kisanii, au sio?
Kabisa.
Yani kwamba yeye kisanaa kashakuwa mkubwa sana na ameshaanza kujiita mpaka yeye ni wa kimataifa zaidi. Sasa Karima Story anasema kwamba hivi, je, ataweza kweli kufikia moto wa Diamond?
Unajua Diamond ni msanii mkubwa sana, na kama unakumbuka kipindi cha nyuma kidogo, msanii ambaye alishawahi kufanya kazi na Diamond, au sio?
Kweli. Kweli.
Hawa Nitarejea, aliwahi kufanya nyimbo ile ya Nitarejea ya Diamond Platnumz.
Kweli.
Alafu baada ya pale Hawa akaja kuhojiwa miaka 2016 pale kwamba akaja kufunga kwamba hakupata chochote, pesa yoyote, hakulipwa chochote kutokana na ile nyimbo ambayo alifanyaga yeye na Diamond Platnumz, au sio?
Kweli.
Sasa Diamond akamjibu, kipindi kile Watanzania wengi hawakumuelewa. Alisema yani mimi Hawa ilikuwa nimefanya naye kazi, nimempa platform. Kwa hiyo ilikuwa ni yeye kazi yake, watu wameshamfahamu, mimi nimempa promo, ilitakuwa yeye aendelee kufanya kazi, au sio? Sasa ile issue kwa sasa hivi wabongo, au sio? Ndio wanaweza kaelewa sasa hivi kwamba akipata promo mtu na Diamond tayari ni bonge moja la shavu. Tofauti na jinsi ambavyo
Kwa maana hata kwa Tanasha Donna Oketch pia alipata promo.
ni bonge moja la shavu, kwa sababu Diamond ana mashabiki, sio? Au sio? Ni wengi sana. Na ndio maana umeona hata nyimbo yake ile haikuwekwa kwenye mtandao wa YouTube wa Tanasha Donna, waliweka kwa Diamond kwa sababu wanajua kwamba platform ya Diamond ni kubwa sana.
Kweli. Na Tanasha Donna Oketch, Karma Story anasema kwamba sasa hivi Tanasha lazima atayumba. Unajua ni kama vile tu Diamond nani Harmonize alipotoka kwa Diamond, au sio?
Yeah. Kabisa.
Alipotoka katika record label ya WCB. Kipindi ametoka kulikuwa na watu ambao wanamfuatilia.
Ndio.
Lakini baada ya pale tayari wale mashabiki wakaanza kurudi walipotoka.
Wanaanza kupungua.
Anaanza kutengeneza mashabiki wake wapya.
Yaani yeah.
Ni sasa na Tanasha Donna Oketch. Tanasha Donna Oketch sasa hivi anaonekana na mashabiki wengi. Ni kwa sababu yupo na Diamond au ni kwa sababu alikuwa na Diamond.
Sana. Yeah.
Lakini akianza kujitegemea mwenyewe lazima watapungua.
Mashabiki wanaanza kupungua.
Yaani lazima, kwa sababu kulikuwa na watu ambao wanampenda Tanasha kwa sababu yupo na
Yuko na Diamond kabisa. Na nimeona kwenye komenti huku watu wanasema yani Tanasha situchanganya akili. Yani Diamond chukua mwanamke mwingine tutambulishe wifi mpya kwetu. Ndio kitu ambacho wanawake wengi wanasema kwenye komenti. Kwa hiyo yani issue ya Tanasha kuachana na Diamond kwa watu sio tabu.
Sio tabu.
Wanachokijua ni kwamba Tanasha ameachwa, sawa, tunaweka pembeni, tunachukua mwingine, tunatembea mbele, au sio?
Kweli.
Ndio kitu ambacho kinaonekana. Lakini Tanasha yeye kwa upande wake anaonekana ameweka msimamo mkubwa
Msimamo mkubwa sana kwamba hawezi tena kurudi nyuma. Na ukizingatia sasa hivi vitu vingi ambavyo Alikuwa anaonyesha kwamba yupo na Diamond kashavitoa vyote kwenye maisha yake.
kabisa. Kabisa.
Ukiangalia picha zote kashazi clear, lakini pia ukiangalia ile mtoto kashafuta jina la Diamond pale, kashamuita Tanasha San, au sio?
Tanasha ya mtoto wa Tanasha tu.
Kwamba mtoto wa Tanasha tu peke yake. Maana yake kwa Diamond Platnumz kashatoa umiliki, au sio? Na sasa hivi pia anaonekana yuko very busy na maisha yake mwenyewe, ngoma zake anatengeneza mwenyewe, au sio?
Yeah. Ndio, yuko na Magix Enga ambaye ni producer wa kina King Kaka wa kule Kenya, au sio?
Kweli.
Mmoja ya producer ambaye kwa Kenya anaaminika. Kuna mtu mmoja hivi pia akasema kwamba yani tukimzungumzia Magix Enga kwa Kenya ni kama S2 Kids kwa Bongo.
Okay.
Yaani mmoja kati ya producer ambaye anaaminika sana kwa pande zile za 254, mkubwa.
Mkubwa. Kweli.
Unaona? Na ndio maana unakuta kabisa hata ngoma ile ya Harmonize, au sio? Baada ya issue kuzungumziwa sana kwamba Magix Enga kusema kwamba Harmonize kamwibia ngoma, au sio? Jamaa kwamba kamwibia zile beats, ikaonekana kwamba ni bonge moja la story ambayo imetrend sana hadi Kenya kule sana.
Kwa sababu jamani mkubwa.
Kwa hiyo ni issue moja kubwa sana. Tanasha na Diamond kwa wakati huu sasa hivi wote wameingia kabisa.
Wote design kama wameingia kwenye battle sasa. Kila mmoja anataka kuonesha mwenzake kwamba manake Diamond hana shida, lakini Tanasha Donna Oketch anahisi anataka kuonesha kwamba yeye anaweza akasimama hata bila Diamond.
Kabisa, yani anajiamini sana
Na ndio maana ule ujumbe wake anasema kwamba sasa hivi inanisaidia mimi kuwa peke yangu na kufanya mambo yangu peke yangu, japokuwa pale awali ilionekana kuwa ni ngumu sana. Kwa maana yake tayari kasha move on na maisha mengine yanaendelea.
kabisa. Na kama utakuwa umechunguza vizuri, au sio? Moja ya kitu ambacho pia watu wanakiangalia ni kwamba je, performance ya Tanasha itakuwaje baada ya kuachana Diamond, au sio?
Yeah.
Kwa sababu Tanasha pia ameweza kuweka wazi kwamba historia ya kile kilichotokea, au sio? Historia ya maisha yake yote ataweka kwenye hiyo nyimbo. Sasa tunajiuliza, je, ndio nyimbo ambayo sasa hivi anaiandaa akiwa kwenye hizi feelings za kuachwa au ni nyimbo za namna gani?
Na ndio maana shabiki mmoja hivi alisema kwamba tafadhali usije ukaandika wimbo wa kuachana. Yaani usije ukaandika wimbo wa break up song, au sio?
Yeah.
Yeah, Tanasha Donna akasema kwamba siwezi kufanya ujinga. It means kwamba sasa sijui pale ataandika maisha yake katika upande gani, kwa sababu maisha ya mtu yapo katika pande tofauti tofauti, au sio?
Yeah.
Ya, sasa lakini Tanasha Donna Oketch anasema kwamba hawezi akaandika wimbo ambao unahusu mambo ya kuachana achana.
Umeona sasa. Lakini moja kati ya kitu ambacho inabidi pia wakielewa, au sio? Unajua sasa hivi mambo yamebadilika.
Kweli.
Yaani ukiimba nyimbo ya mapenzi ndo unakuta ndo nyimbo ambayo unakuta watu wanaikubali sana na nini. Unajua nyimbo zile za kuelimisha elimisha nini za hustle na nini.
So unaona kama singeli huu wa Harmonize ya Haujanikomoa ulikuwa ni wimbo fulani hivi wa kuelimisha jamii, lakini unaona haujatembea, haujaenda sehemu yoyote.
Na haujatisha kihivyo, au sio?
Kweli.
Lakini zile za watu wanataka mapenzi sana ndio kitu ambacho watu wanakielewa sana.
Watu wanataka mapenzi.
Kwa hiyo ni kitu fulani hivi kikubwa sana ambacho sasa hivi Tanasha pamoja na Diamond wanakifanya, au sio? Diamond siku ya leo yuko pande za Denmark, au sio? Kwa ajili ya show yake ambayo anaenda kuperform huko, na anaonekana kabisa kwamba design kama amejipanga sana. Unajua ratiba zimebana kinyama. Kwa sababu tarehe 24, tarehe 13 atakuwa Belgium, au sio?
Kweli.
Lakini pia tarehe 14 atakuwa pia atakuwa sehemu nyingine, atakuwa Finland, au sio? Kwa hiyo inaonekana kabisa kwamba ratiba za jamaa zimebana sana. Alafu sisi tukimwangalia
Ratiba ni nyingi, ndio maana hata Tanasha Donna Oketch baada ya kuziona, wewe hebu twende wote bwana huko.
Unajua kilichomgombanisha sana ukiangalia pia, si ndio? Ni ile issue ya kusema kwamba Tanasha alitaka kwenda kuperform na Diamond kwenye show zake ambazo anazifanya hata kule Marekani kwenye tour yake. Kitu ambacho mtu mzima Babu Tale alikuwa hawezi kukubali na alikuwa anakataa kabisa. Kwa sababu kwenda na Tanasha kule Marekani kufanya naye show ni kama vile wakati mwingine unajua performance ya Tanasha bado wakati mwingine hawajaamini na wanajua kwamba Tanasha sio
Yeah. Lakini pia si msanii wa pale, alafu at the same time kazi na mapenzi ni vitu viwili tofauti. Yaani wakichanganya tu kwamba yani kazi alafu wakaweka mle mapenzi ni vitu viwili tofauti. Ndio maana wakasema hapo huyu ataenda kutuharibia.
Kabisa wanasema kwamba yani Tanasha, yani wao wanachokiamini kwamba Tanasha sio msanii wa WCB, au sio?
Kweli.
Sio msanii wa WCB.
Kwa hawezi akamsimamia kwa lolote, kwa chochote.
Yeah. Kwa kama sio msanii wa WCB, yani inakuwaje yani anataka kuhusika mpaka kwenye show za Diamond?
Kweli.
Na Diamond anasema chezea kila kitu isipokuwa kazi yake, au sio?
Kweli.
Kazi yake usichezee kabisa, yani mziki wake usichezee kabisa, chezea kwingine kote, hela nini, lakini Unapokuja kwenye issue ya kazi zake kidogo inabidi uwe serious sana. Ni issue ambayo amezungumza Diamond Platnumz kwenye moja ya exclusive interview ambayo ashawahi kufanya. Na ukiangalia ratiba zake ndo kama hivyo, lakini ndo kama hivyo sasa Tanasha yeye kwa upande wake anasema kwamba yuko studio, yuko na Magix Enga, na anasema sasa hivi yeye ni msanii wa international kabisa. Tuendelee kusikilizia tuone itakuwa vipi, lakini wewe unaweza ukatupia comment yako hapo chini kuhusiana na issue ambayo inamhusu Tanasha Donna pamoja na Diamond Platnumz.